MBTV, dira ya maisha yako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tunaongelea faida za kujua sera ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tulisema kwamba tunatanguliza kuelezea faida ya kujua sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tukianza kusoma sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuone, je, hizo faida kwetu zimepatikana ama tumezikosa? Kwa sababu lengo la kusikia ni kufuata ulichosikia ikiwa ni cha kheri na kuacha ulichosikia ikiwa ni cha shari. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mbona mseme amin? Na si yoyote ambao kwamba amesikia kitu kizuri na akajua hichi kitu ni kizuri, Allah alimpatia taufiki ya kutekeleza hicho kitu kizuri. Kama vile hali kadhalika sio yote aliyosikia kitu ni kibaya na akakiri na kukubali ni kibaya, Allah amempatia taufiki kuacha hicho kibaya. Nilitangulia kueleza na narudia tena kueleza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma mjumbe wake kupeleka barua kwa Herakla. Herakla ni mfalme wa Furs, Fransa zama hizo. Furs ni Fransa, si ndio? Furs ni Russia, Persia. Baada ya kuletewa barua, imeandikwa barua Bismillahir Rahmanir Rahim min Muhammadin Rasulillah ila Kaisar Malik Rum au Adhim Rum aslim taslam. Barua hii imepelekwa kwa huyu mfalme, na ilikuwa wakati huo Makuraishi wanakuja kufanya biashara huko Furs. Akaulizia ni kina nani waliotoka Makka. Wakaambiwa kwamba waliotoka Makka ni watu hawa wamekuja kwa biashara, na miongoni mwa hao watu ilikuwa ni Abu Sufyan radhiyallahu anhu. Na wakati huo ilikuwa Abu Sufyan hajasilimu, yani ni kafiri bado. Yeye akasema ni nani ambao kwamba yuko karibu na huyu mtu anaitwa Muhammad? Abu Sufyan akasema mimi ndo niko karibu na yeye kwa upande wa kizazi, niko karibu zaidi na yeye kwa upande wa kizazi. Akamwambia Abu Sufyan, songea mbele na hao waliobakia basi waketi nyuma. Kisha akamwambia hao wako nyuma, huyu iwapo atanidanganya kwa majibu anaonipatia, basi nyinyi mliokuwa nyuma fakadhibuhu, yani mkadhibisheni na museme kwamba amedanganya. Akamuuliza Abu Sufyan swali la kwanza, je, huyu Muhammad kwenu nyinyi ni mtu aliyezalika nje ya ndoa au ni mtu ambaye kwamba yuko na nasaba? Swali ya pili, je, huyu Muhammad katika familia yake kuna yoyote alikuja akadai kitu anachokidai yeye saizi? Swali ya tatu, je, huyu Muhammad katika familia yake kuna Abu Sufyan akasema nasaba yake ni nzuri na ametoka kwa watu wazuri na kizazi kizuri. Swali ya pili Abu Sufyan akaulizwa tena, je, kulikuwa na mtu yoyote alidai haya madai katika familia yake? Akasema la, hakuna. Herakla akasema lau ingekuwa yuko tungesema yuadai kitu ambacho kwamba kimetangulia nyuma kwa watu katika familia yake. Na je, katika kizazi chake kuna yoyote alikuwa mfalme? Akasema hakuna. Sema lau ingekuwa yuko tungesema yuadai cheo alichokuwa nacho wazazi wake kabla. Akauliza, je, aliwahi kuwa mrongo kabla kudai utume? Akasema la. Akasema na hivyo hivyo mtu hawezi jichunga asiwadanganye watu kisha akapata ujasiri kudanganya jambo linalohusiana na Mungu. Yaani kabla hajapewa utume ilikuwa hawadanganyi nyinyi. Itakuwaje saa hii adanganye kwa madai kwamba amepewa utume na Allah? Haiwezekani. Na je, wanaomwamini ni watu wenye vyeo ama ni watu madhaifu? Akasema watu madhaifu. Akasema siku zote manabii wanaaminiwa na watu duni kabisa, kwa sababu watu duni hawana kitu wanahofia kukipoteza, lakini matajiri wanahofia kuhofia kupoteza utajiri wao na vyeo vyao. Je, watu wao wanaritadi ama hawaritadi baada ya kuamini? Akasema la, hawaritadi. Sema ndo hivyo hivyo, imani ya kweli huwa mtu akiipata harudi nyuma mpaka Allah akamilishe risala yake. Je, vita mnamshinda ama yuwashinda? Akasema vita mara nyingine sitomshinda, mara nyingine yeye tushinda. Akasema ndo hivyo ilivyokuwa hata kwa mitume waliotangulia. Huyo mtu mliotaja sifa zake, je, yuwaamrisha kwa mambo mema ama mambo maovu? Akasema kitu pekee anatuamrisha ni kumwabudu Mungu mmoja na kuacha kuabudu miungu wengine. Akasema hii ndo da'wa ya mitume wote. Huyu mtu uliomtaja atakuja kumiliki hii nchi bila ya kupata upinzani wowote. Kisha akasema mimi ningekuwa niko katika nchi yenu hiyo, ningekuwa namuosha miguu huyu mtu. Mtu akisema hivyo huwa ameijua haki ama hajaijua haki? Amejua haki. Lakini kaulu rajih, huyu mfalme wa Furs hakupata taufiki ya kusilimu kwa sababu alihofia kupoteza ufalme wake na alihofia watu wake wasije wakamfanyia uadui. Kwa hiyo sisi tumuombe Allah tujalie tuwe ni wenye kusikia na kufuata, kwa sababu wengi wetu tunasikia na tunajua haki, lakini tunapuuzia, hatufuati. Na mimi mara nyingi nawaambia kupotea ni jambo baya, lakini kupotea baada ya kuwa ushajua haki na ushaongoka kisha ukarudi katika uovu ni jambo baya zaidi. Umenielewa? Tumeongelea kuhusu faida za kujua sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni nani ambao kwamba tutukumbusha tumeongelea faida ngapi wiki iliyopita? Naam. Faida ngapi tulizitaja wiki iliyopita? Mkimaliza kunisikia huwa mnaniachia mwenyewe vitu vyangu hapa hapa, si ndio? Said, jamaa nisikia wanielewa, lakini naachia mwenyewe, naja navyo na narudi navyo. Aya, tuliongelea faida tatu wiki iliyopita. Faida ya kwanza tulisema kujua sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inamsaidia mtu kuhakikisha kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wote watu walipojua sera ya Diamond walipenda kumfanya Diamond awe role model wao. Na hii mimi natoa nasaha kwa ndugu zetu ambao kwamba Allah amewapatia mtihani na sisi ametupa mitihani yetu. Kujua sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utahakikisha Na utakuwa na hamu kumuiga yeye baada ya kujua sera yake. Lakini leo imefikia hali kuwa mbaya zaidi, mpaka mtu kufanya jambo la munkar pia yuamwomba Mungu amsahalishie munkar yake, Allah itie taufiki ifanyike vizuri. Pale kijana wa Kiislamu atasema kwamba nimeswali mimi na nikamwomba Mungu katika sijida anijalie nionane na Diamond. Hii inamaanisha kwamba tutafika hali ya hatari sana. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema la taqumu saa, haisimami kiyama mpaka hili neno la Allah lisahaulike, watu washindwe kujua Allah ni nini, kitu gani neno Allah. Na sisi tuelekea hizo zama. Itafika wakati ukisema Allah mtu akushangaa, kwani huyu asema nini, mbona tumuelewi? Ndio tunaelekea huko, kwa sababu sasa imefika wakati mtu akwambia na swali, niko katika sijida na muomba Allah nijalie nionane na Diamond. Maswahaba ilikuwa ukimwambia Mtume sisi tuko tayari kudungwa upanga tupoteze maisha yako kwa kudefendi wewe. Leo kijana wa Kiislamu yasema mimi niko tayari kuweka kifua changu nipate bullet, lakini nikudefendi wewe Diamond. Zamani maswahaba ilikuwa uko tayari kutoa mali yao kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kijana wa Kiislamu akwambia nimepoteza kila kitu kwa sababu ya kukutana na Diamond, sina hasara maadamu nimepatana na Diamond. Masahaba tabi'in hawakujaliwa kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabi'in ni watu waliokuja baada ya masahaba, si ndio? Na hawa mara nyingi ilikuwa dua yao kubwa wanaomuomba Allah katika sijida. Wajua walikuwa wakimuomba nini? Mimi nina uhakika 99.9% sisi sote hatujawahi muomba Mungu dua hiyo. Wao walikuwa wakimuomba Mungu, ewe Mola wetu, tumemwamini mtume wako bila kumuona, tunakuomba uturuzukie tumuone hapa duniani kabla ya kuturuzukia kumuona huko peponi. Yaani wanamnyenyekea Allah wajalie wamuone mtume katika ndoto tu, kwa mapenzi yao makubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, dua hii mimi na nyinyi ni nani ambaye kwamba shawaiomba dua hiyo? Kuna mtu amewaiomba? Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mimi niko na shauku na hamu laiti nitawaona ndugu zangu. Mnajua ndugu zake ni kina nani? Masahaba ambia sisi si ndo ndugu zako? Ambia la, nyinyi ni masahaba zangu, ndugu zangu ni wale watakaokuja waniamini hali ya kuwa hawajaniona, mimi natamani niwaone. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametamani kutuona sisi. Je, sisi tushatamani kumuona yeye? Lakini sisi tunatamani tumuone Diamond. Sasa hawa ndo vijana ambao kwamba watakuwa viongozi baadaye, ndo generation tunaoileta saa hizi. Tuelekea wapi sisi? Watu wanamuomba Mungu wamuone mtume katika usingizi, wengine wanaomba katika sijida wapate taufiki wakutane na Diamond. Allah tuongoze sisi kwa mapungufu mengi tuliokuwa nayo, na atusamehe madhambi mengi tuliokuwa nayo, na wale ambao kwamba tunawaona wamepotea, sisi tumeongoka kwa taufiki yake, na Allah warehemu pia wao, waongoze wafanye bora kutushinda sisi. Ikiwa imefikia hali ya mtu kumwomba Mungu ili Allah amsahalishie kufanya jambo analolichukia Allah, basi hali yetu iko hatarini. Kwa hiyo kitu cha kwanza tukisoma sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tutaweza kuhakikisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa role model wetu. Kitu cha pili, tukisoma sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tutajua kumfanya yeye ndo awe mizani ya matendo yetu na maneno yetu, kwa sababu pale maneno yetu na matendo yetu Yataendana kulingana na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya, ndivyo ibada yetu itakubaliwa au ibada yetu itakataliwa. Na mimi hapa nataka niwapigieni mfano, wallahi mfano utawazindua sana. Leo kati ya ibada, tuchukue tu ibada ya swala ya faradhi, swala tano, si ndio? Wengi katika wazee wetu wamezaliwa ni Waislamu, si ndio? Piga mahesabu, labda ameanza kuswali wakati amebalighi, au ameanza kuswali akiwa na miaka 20. Swala ngapi? 5. Akifa na miaka 60, ameswali miaka mingapi huyo? Miaka 40, si ndio? Swala tano walioswali wazee wetu kwa muda wa miaka 40 na swala tano alioswali Abubakar radhiallahu anhu kwa muda wa miaka 23. Ni nani ameswali swala nyingi? Manake Abubakar radhiallahu anhu kutokea mtume atumilizwe mpaka mtume afariki na yeye kuishi katika Uislamu tena miaka mingine miwili, ameishi ndani ya Uislamu only 25 years. Miaka mingapi? 25. Kati ya swala aliyoswali Abubakar kwa muda wa miaka 25 na kati ya swala wanaoswali wazee wetu takriban miaka 40 ama zaidi, ni nani ameswali swala nyingi? Wazee wetu, si ndio? Lakini mbona Abubakar radhiallahu anhu amefanya ibada kidogo na yeye ndo mtu bora baada ya manabii, na wazee wetu wamefanya ibada nyingi lakini bado hawajafikia hata ukucha wa Abubakar? Kwa sababu siku zote Allah haangalii ibada nyingi, anaangalia ibada nzuri. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Who created death and life to test which of you is best in action. Ameumba kifo na uhai ili kuwatahini ni nani ana matendo mazuri, si matendo mengi. Matendo mazuri ni yale utakayofanya kulingana na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Ni bora kufanya budget kwa kufuata sunna kuliko kujitahidi kwa kuongeza bid'a. Ndio nasema al-iqtisadu min as-sunna khairun wa aula min al-ijtihadi fi al-bid'a. Kutekeleza sunna chache kibajeti budget kidogo kidogo ni bora kuliko kujitahidi kuleta mambo ya uzushi. Kwa hiyo faida ya pili tunapata kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Sheikh, tukisoma sera ya Mtume inaingia nyanja zote, hata wanasiasa wanahitajika wajue sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa upande wa malezi tunahitajika tusome sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa upande wa kudili na wanyama tunahitajika tusome sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa upande wa kuishi na wake zetu tunahitajika tusome sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa upande wa kudili na raia wetu tunahitajika tusome sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa upande wa kudili na maisha yetu tunahitajika tusome sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeyote anayejua sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kamwe hatawahi ku give up katika maisha, kwa sababu ni kiongozi aliongoza ulimwengu mzima, pamoja na kuwa amezaliwa yatima, hana baba wala mama. Mamake amekufa akiwa na 6 years. Maisha yake ameanza kutokea na miaka 6, miaka 8 akichunga ngamia na mbuzi, akilipwa coin, akilipwa mapeni. Wale Makuraishi wakimlipa mapeni. Ndio maana alipokuja akasema mimi ni mtume, akasema yani Allah amekosa mtu wa kumpatia utume, wa kupatia wewe ambao kwamba ilikuwa tukulipa vijipeni ukituchungia mbuzi na ngamia.
Lau huu utume angepewa mtu bora katika karyataini adhim ambao kwamba ni Makka na Taif. Ma Allah amekosa mtu wa maana amekupa wewe. Siku zote pale ambapo kwamba utarajii ndio Allah tabaraka wa taala yotoa kitu kizuri zaidi. Na hii yote ni Allah atakutupatia funzo kwamba yeye yuwaweza kufanya chochote, kama vile yuweza kufanya mti uliokuwa kijani na mbichi kuwaka moto. Tunajua siku zote mti unaowaka moto ni uliokauka, si ndio? Alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara fa idha antum minhu tuqidun. Yeye Allah ndo amewajalieni nyinyi kutokamana na mti wa kijani, mti mbichi, kupata moto, na hapo ndipo nyinyi mkawa mwasha mioto yenu. Kwa hiyo hawa Makuraish washirikina ikawa wanakataa kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu hiyo, lakini Allah yeye ndo apeleka rehema yake anapopataka. Ameishi Mtume kwa dhiki nyingi, lakini baadaye amekuwa ndo rais wa ulimwengu. Na ukaona wengi wanaojua sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakati tamaa na maisha wala hawajiui. Wasiojua history ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wasiojua Uislamu na rehema yake ndo wana give up, wanajiua na maisha, wakidhania ndo wamemaliza maisha, kumbe ndo wanaanza maisha na wanaanza dhiki zaidi. Faida ya tatu tumesema kujua sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itakupelekea kuifahamu zaidi Qur'an, kwa sababu hata zile sura na aya zinazoteremshwa lazima utakuja kusoma mlango ni kwa sababu gani imeteremshwa hii aya ama kwa sababu gani imeteremshwa hii sura. Sasa ukisoma historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio utafahamu hayo. Leo tutaongelea faida ya nne, na hii ni muhimu sana, tuisikilizeni kwa makini. Inna fi dirasati sirata an-nabii sallallahu alayhi wasallam ta'miqun limahabbatihi. Kusoma sera ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inakupelekea uzidi kudidimia zaidi kwa kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa wasiokuwa Waislamu wakimsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam wanampenda hadi wanamwamini, je, wale ambao kwamba ni Waislamu wakimsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam watampenda kiasi gani? Tumesema kwamba kuna mambo ambayo kwamba mtu yoyote akiwa nayo lazima apendwe na yoyote, ni nature, lazima utapenda. Tukataja mambo matatu. Ni mambo gani na gani tulitaja? Tukasema kwamba mambo hayo mtu yoyote akiwa nayo lazima ampende Mtume, apendwe. Tukasema mambo hayo yuko kwa Mtume, na moja kwa moja ukiwa Muislamu, usipokuwa Muislamu, ukiwa nani nani, ukitajiwa mambo haya lazima utapenda, na yoyote mwenye mambo haya lazima apendwe na jamii, kando na kuangaliwa dini yake. Tukatoa khutba hapa ndefu sana. Ni mambo gani tuliyataja? Kitu cha kwanza tulitaja, mtu ile apendwe lazima awe handsome, HB, handsome boy. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa handsome. Ukisoma sera yake utapata mpaka sahaba mmoja siku hiyo anamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu yuangalia mwezi, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuangalia mwezi. Kisha baadaye yujiuliza, je, Mtume ndio yofanana mwezi ama je mwezi ndio ufanana Mtume? Mwisho wasemaje? Mwezi ndio unafanana uso wa Mtume, lakini sio uso wa Mtume unafanana mwezi.
Kusema kwamba mwezi unafanana na uso wa Mtume. Je, kati ya uso wa Mtume na mwezi upi ndio unang'ara zaidi? Uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ametumilizwa sirajan, yeye ametumilizwa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Uhansam aliokuwa nao na uso wake ilikuwa ni nuru kwa Qur'ani na ibada anazozifanya ni nuru na ala nuru. Tumetoa kisa cha yule Ummu Salama, mmoja katika Asma mamake Anas radhiallahu anhu. Siku hiyo Mtume amelala kailula kwa mamake Anas, yatokwa na jasho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mamake Anas alikuwa akija kamua akifuta lile jasho la Mtume, kisha baadaye yotia katika chupa, yofuta yotia katika chupa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashtuka, Anamuuliza, wafanya nini Sheikh? Anamwambia, nachukua ili jasho lako ili nichanganye na marashi yangu ndio yapate kunukia vizuri zaidi. Je, katika marashi na jasho ya Mtume ipi ndio ilikuwa inanukia vizuri zaidi katika hii kisa unapoona? Jasho lake. Lakini wewe shekhe, paka marashi mazuri, ukiinusha kwapa hivi, kama utashikwa na mafua mtu atachemua. Mtume sallallahu alaihi wasallam yatoa jasho lakini lanukia. Ilikuwa akipita mahali hata kama baada ya masaa ajulikana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepita na hapa, kwa sababu ya harufu nzuri inavyonukia. Yeye mwenyewe jasho lake latoa harufu nzuri, alafu baadaye yasema nimependekezwa mimi kwangu napenda zaidi marashi. Jasho lake lanukia vizuri, alafu apaka marashi. Wengine wataka marashi yao ikolee harufu vizuri, wachanganya na jasho la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sasa jiulize swali, hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa handsome, je, ilikuwa yonyoa moho kama yonyoa chinja? Kwa sababu leo sisi vijana wingi karibu sote tuliopitia ujana sote. Lakini mimi sikupata mtihani huo. Sisemi kwamba mimi ni swahaba, ndugu zangu wote ilikuwa wapiga chinja vizuri kabisa, mpaka ugomvi nyumbani na mama, upewi chakula kwa sababu umenyoa chinja. Lakini mtu afadhilisha, usinipe chakula chako, lakini sirekebishi nywele, tabakia hivi hivi. Sasa je, jiulize, maanake leo ukinyoa sawa sawa, mtu akwambia bwana, kichwa changu kina mabonde, utafikiri ni barabara ya Migadini waenda Lang'ata. Kila mahali kiko na bumps, ama wanasema matuta. Unajua matuta kasi? Mtume sallallahu alaihi wasallam tunasema alikuwa handsome. Je, handsome yake ilikuwa yopendeza, yuko amenyoa sawa ama ilikuwa yopiga kidogo? Lakini yeye mashallah nywele zake ilikuwa yazifuga zateremka mpaka mabegani. Ukimwona mashallah nywele hizo zimelala vizuri. Leo mtu akwambia bwana, mimi namfuata Mtume, sunna ya kufuga nywele. Yeye ilikuwa yofuga za shuka mabegani, wewe wafuga za panda juu toka minasi. Sasa wewe jiulize swali, mtu ambaye kwamba nywele zake za shuka mabegani na mtu ambaye kwamba za panda juu tu, katika hawa wawili nani kutokea usiku waweza kimbia zako naweza kuwazima. Kwa hiyo pia inategemea na nywele zako ndio useme wafuata sunna, sio wafuata sunna tu hivi hivi alafu baadaye wafanya kichana kilalamike wakati wa kuchana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni handsome. Alafu pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa na tabia mzuri sana. Tabia yake ilikuwa nzuri. Kwa hiyo ukiwa handsome utapendwa, na ukiwa na tabia nzuri utapendwa zaidi. Lakini ukiwa handsome na ukawa na tabia mbaya ni sawasawa na uko na asali kisha umeitanganya na siki. Mnajua siki? Huwa ile asali bado inaendelea kuwa tamu ama inakuwa chungu? Inakuwa chungu. Sasa kitu cha pili, Mtume alikuwa na tabia mzuri sallallahu alaihi wasallam.
Ndio akasema bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Kitu cha tatu, siku zote ukimpenda mtu wampenda kwa maslahi, ima maslahi upate kitu chake kizuri, au maslahi usalimike na shari yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ukimpenda unapata faida kubwa duniani na unapata faida kubwa akhirani. Kwa hiyo ukimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam utampenda zaidi, na siku zote unayemjua ndo unampenda, usiomjua haumpendi. Kwa hiyo sisi ndo tofaa tumpende zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na hivyo Mtume hatujui sisi, lakini yatupenda sisi tukiwa na vitu na kitu kimoja. Sote tunataka tuwe pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi, na sote tunataka tupendwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, aqrabukum minni manzilatan yawma alqiyama wa ahabbukum ilayya, atakayekuwa karibu na mimi zaidi siku ya Kiyama na ninayempenda zaidi mimi ni nani? Ahasinukum akhlaqa, wale ambao kwamba wana tabia nzuri wawe na bishara watakuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wawe na bishara kwamba wanapendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, walladhi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Anaapa, anasema naapa na yule aliyemiliki nafsi yangu kwa mikono yake, haamini mmoja wenu mpaka mimi anipende zaidi kushinda nafsi yake, kushinda wazazi wake, kushinda watoto wake, kushinda mali yake, kushinda watu wote kwa jumla. Hebu angalieni hadithi vizuri. Wewe unaambiwa umpende Mtume sallallahu alaihi wasallam kushinda wazazi wako, kushinda watoto wako, kushinda mali yako. Mnajua kwa nini? Kwa sababu siku ya Kiyama wazazi wako, watoto wako, mali yako, watu wote hawatakusaidia isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku hiyo yauma la yanfa'u malun wala banun. Siku hiyo yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Siku ambayo kwamba mama atamkimbia mtoto, mtoto atamkimbia mama. Siku ambayo kwamba baba atamkimbia mtoto, mtoto atamkimbia baba. Siku ambayo kwamba bwana atamkimbia mke, mke atamkimbia bwana. Siku ambayo kwamba kila mmoja atakimbia kwa shughuli zake. Siku hiyo watu wote watamkimbilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye Mtume hata wakimbia pia watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah alishamwambia katika Qur'an, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, yeye Allah atakupatia, atakupatia mpaka wewe utaridhika. Hivi mshajiuliza swali, ni kitu gani ambacho kwamba kitamridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mwanzo watu siku ya Kiyama watabakia wamesimama na hawajielewi kabla ya kupatiwa hukumu wao kwa muda wa miaka 50,000, 50,000 years. Itakuwa ni taharuki tu. Kwa muda wa miaka 50,000 jua limeteremshwa hadi chini. Hivi nyinyi mnafahamu sahihi pale jua lipo na sisi tupo hapa, liko kwa masafa kiasi gani? Nyinyi ndo watu mko university, mnajua hiyo? Wanasema ni kwa masafa ya 91 millions miles. 91 million miles. Ni mbali, ni karibu? Mbali. 93. 93 million miles. Haya, kwa tu nimepunguza mbili.
Tushaongezewa zingine mbili hapo. 93 million males. Jamaa ilikuwa wananyamaza, atakunisikia ustadhi atatupanga mavipi? Inshallah kupata. Sasa wewe jiulize swali, iko mbali iko karibu? 93 million male iko huko mbali. Siku ya Kiyama minus 92 million male itatolewa, italetwa mpaka 1 male, yani 92 millions 900,000 9900. Mnanicheka sijui hesabu. 92 millions male, 99,999 hizo zitatolewa, alafu itabakia 1 male. Nimepata sasa hivi? Bado. Eh? Si nimeitaja 900,000. Ah, nachanganya. Sawa basi, lakini msichanganyikiwe. Sasa hizo zote zitatolewa, itateremshwa jua hadi 1 mile. Wewe sasa hebu jiulize swali, ikiwa jua lapiga vizuri, kwa hiyo lami unaweza tembea vizuri na miguu bila viatu. Sasa hiyo jua itateremshwa hadi 1 mile. Hiyo jua itawapiga watu kwa muda wa 50,000 years, miaka 50,000. Wewe sasa unaweza vumilia jua kwa muda wa masaa mangapi? Huwezi vumilia jua. Na iko 93 million miles juu huko. Sasa jiulize swali, hiyo 1 mile itakaoteremshwa, na sasa hii kidogo kuna mahali unaweza chukua shadow, unaweza chukua shelter ukajifinika kidogo hapo kwa kivuli. Siku ya Kiyama ni siku ambayo kwamba Allah amesema siku hiyo tutajalia ardhi iwe flat, hakuna kupanda mlima wala kushuka bonde. La tara fiha iwajan wala amta, hamtaona kudidimia wala kuinuka. Ardhi itakuwa flat, hakuna kivuli chochote isipokuwa kivuli alichokiumba Allah. Jua linapiga 50,000 years, jua linapiga, wafikiri litachoma kiasi gani? Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna watu watazama katika majasho yao kulingana na jua lilivyokuwa kali. Mtu yotoa jasho hadi lile jasho la mzamisha, yuazama ndani ya jasho. Ndo maana Allah ameita siku hii, anasema yauman thaqila, ni siku nzito sana. Jua ni kali hiyo, 50,000 years. Kitu cha kwanza watu watakuwa wanalilia na wanaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya Mtume wataenda kwa Nuh, waende kwa Ibrahim, waende kwa Musa, waende kwa Isa, mwisho afike kwa Mtume. Kitu wanacholilia, tunataka tuhukumiwe, kila mmoja apate result yake. Tumesubiri sana 50,000 years. Ikiwa Nabii Allah Daud alayhi salatu wassalam anaomba Mungu, anasema ya Rabbi inna la nasbiru ala harri shamsik fa kaifa nasbiru ala harri narik, ewe Mola wangu, sisi hatuwezi subiria ukali wa jua lako, vipi tusubiria ukali wa moto wako? Jua liko mbali, mtu hawezi kulisubiria. Je, likishushwa karibu zaidi 1 mile, ni nani atasubiria? Jua la hapa duniani liko mbali, tunatafuta wapi tutapata kivuli, shelter. Kwa nini jua hili la miaka 50,000? Wewe leo uambiwe utapigwa na jua miaka yako kutoka uzaliwe mpaka ufe bado haijafikia kota ya miaka 50,000. Lakini jua la duniani tunatafuta shelter. Jua hilo litakuwa karibu na litakuwa kwa muda mrefu, hatufikirii shelter. Shelter utapata kwa sababu zile saba Mtume alizozitaja. Miongoni mwa sababu Wa shabun nashaa fi ibadati llah, na kijana ambao kwamba ameinukia akimwabudu Allah. Wa inna Allaha la ya'jabu min shabin laysat lahu sabwa, na Allah anavutiwa na kupendezwa zaidi na kijana ambao kwamba hana damu moto, kijana mpole yofadhilisha maamrisho ya Allah kuliko ujana. Kwa nini apendekezwe na kijana huyu? Kwa sababu mara nyingi asilimia 95% ujanani ndo watu wengi wanaharibika, na hapo ndo shetani anakushawishi kabisa. Unaona kutembea na suruali iliyoteremka chini ya makalio ndo swaga, unaketi kana kwamba unjiharia. Angalieni wale matumbiri wanavyotembea, alafu angalie vijana wa siku hizi wanavyotembea. Utaona, utajiuliza tumbiri ndo alimkopi huyu kwa kutembea ama huyu ndo alimkopi tumbiri kwa kutembea? Jama, wanipata? Sikusudii wewe lakini. Sasa pale katika ujana ndo shetani ukushawishi, ukushawishi, ukushawishi kwa kila njia. Uone nywele zako nyeusi haziko mzuri, uenda kuzipiga dawa, tunaona nywele za brown. Na wanawake siku hizi pia wanafanya nywele zao za brown zionekane kama gold, lakini pia siku hizi vijana ni hivyo hivyo. Ona hapa sijakuwa sawa mimi mpaka nifanye hivi. La haula wala quwwata illa billah. Sasa wewe ukiwa kijana ambaye kwamba umeinukia kwa kumtii Allah, utakuwa miongoni mwa wale watakaopata kivuli siku ya Kiyama. Siku hiyo sasa watu ndio wanaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mitume wote wanatoa udhuru, wanasema inna Allaha laqad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu qat, hakika leo Allah amekasirika hasira ambayo kwamba hajawahi kasirika kama hizo. Mimi sina uwezo wa kuwaombeeni, nendeni kwa fulani, nendeni kwa fulani, nendeni kwa fulani, mpaka kwa Isa anasema nendeni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo anaweza wasaidia, yeye ndo anaweza tekeleza hili jambo. Na hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwajali umma wake na watu wake, yuwaweka kichwa chake chini, yuomuomba Mola wake, ewe Mola wangu, wahukumu waja wako. Shafaa ya kwanza hiyo, hukumu inatoka. Ewe Mola wangu, wale ambao kwamba ni waumini, labda wale ambao kwamba sasa inakuja shafaa ya pili, wale ambao kwamba washahukumiwa wa peponi, washahukumiwa na wa motoni, bado itachukua muda, hawataingizwa peponi, hawataingizwa motoni. Mtume ndo ataomba tena Mungu, ewe Mola wangu, wajalie waingie. Wataingia. Bado Mtume yukubaliwa maombi yake tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia peponi, ashaambua wala sofa yutika rabbuka fatarda, utapatiwa mpaka uridhike. Atapatiwa mahurul ain, atapatiwa vyakula, atapatiwa kinywaji. Yeye omba Mola wake, mimi siridhiki mpaka wale wote waliokuwa na chembe chembe ya imani watoe katika moto waingize peponi. Hiyo ndo kitu pekee itakaoniridhisha mimi. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anaotufikiria pamoja na siku nzito hii, pamoja na hali nzito hii, mimi na wewe tushaimfikiria. Je, leo akifufuliwa akatuona sisi atafurahika sisi ni katika umma wake? Je, pale utakapohesabiwa watu waliomfuata mtume, watu umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi na nyinyi tunatarajia tutaingia katika hiyo kategori ama tutawekwa kando? Siku hiyo nzito, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa mtetezi wetu. Ndio maana tunaambiwa tumpende yeye hata kuliko nafsi yetu, sababu nafsi zetu zinatuamrisha kwa machafu, lakini yeye tuamrisha kwa kheri. Tuwapende yeye hata kuliko wazazi wetu, kwa sababu wazazi wetu ndio wanaweza kutusaidia kwa mawili matatu, lakini hawezi kutusaidia na moto wa Allah tabaraka wa taala. Tukimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuwa ni sababu ya sisi kusalimika na moto wake. Kwa hiyo lazima tumpende yeye zaidi. Amekuja mmoja katika masahaba radhiallahu anhu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiongozi, ilikuwa moja kwa moja akimwangalia mtu yajua huyu yuko na shida ama hayuko na shida. Alipomwangalia huyu sahaba radhiallahu anhu akamwambia, ni kitu gani kimekusibu leo? Mbona uko na huzuni? Mbona uko na dhiki? Una nini? Akasema, hakuna kitu chochote kibaya kimenisibu isipokuwa kitu hichi.
Wallahi mimi nikisikia hii hadithi huwa najiuliza sana maswali mengi sana. Siku zote wewe unakuwa na hamu na kitu ulichokisikia haujakiona, si ndio? Lakini je, mtu ambaye kwamba kitu ameshakiona, labda ameshakitumia, ameshaishi nacho, atakuwa na hamu na hicho kitu kushinda wewe ambao kwamba hujakiona? Ha? Lakini angalia usahaba radhiallahu anhu anasema, mimi kitu kikubwa kilichonihuzunisha ni hichi: iwapo Allah atanihukumu kwa uadilifu wake kupitia maovu yangu niingie motoni, na huzunika sitawahi kukuona tena wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na iwapo Allah atanihukumu kwa rehema yake niingie peponi, sina shaka ya kuwa mimi nitakuwa katika pepo ya chini, wewe utakuwa katika pepo ya juu, na bado nitakuwa na shauku ya kukuona wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndo kitu inaonihuzunisha mimi. Wako na hamu ya kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatuna hamu ya kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati hatujawahi ishi na yeye wala hatujawahi kumuona. Kati yetu sisi na wao ni nani ambao kwamba ilikuwa awe na hamu zaidi? Huenda sisi tumekosa kumuona hapa duniani, na huenda baadhi yetu pia wakose kumuona akhirani, na hiyo itakuwa ni hasara kubwa na jambo la hatari kubwa. Lakini wao washamuona duniani, washamuamini, washamfuata, na bado Allah amesema radhiyallahu anhum wa radu anhu, na hivyo hivyo bado wako na huzuni. Ikiwa tutaingia peponi tutakuwa katika pepo za chini chini, wewe utakuwa pepo ya juu, bado tuna shauku ya kukuona wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii shauku na hii hamu mimi na nyinyi tushawaipata kweli? Ni lazima ukiwa utajua tabia zake na sera yake umpende zaidi. Ikiwa tu kujua sera na tabia yake itakufanya umpende zaidi. Je, wale walioishi na yeye wakaona tabia yake in action, wacha kusoma kwa vitabu, wameona kwa macho, mapenzi yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakuwa sawa na yetu kweli? Hayawezi kuwa sawa. Kwa hiyo kusoma sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuzidisha mapenzi. Na huyu sahaba alipomwambia Mtume maneno haya, moja kwa moja Allah akateremsha aya inayosema waman yuti'i llaha war rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Na yoyote atakayemtii Allah na mtume wake, basi huyo atakuwa pamoja na wale walioneemeshwa na neema zilizowekwa juu yao katika manabii na wakweli na mashuhada na salihin, na hao ndo marafiki bora zaidi. Na huyu sahaba ilikuwa akiitwa Thauban maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Thauban maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia maula inamaanisha ni mtu ambaye kwamba alikuwa mtumwa kisha bosi wake akamwacha huru, kwa hiyo ndo ataitwa maula, alafu jina ya bosi. Kwa hiyo maula Rasulillah bimaana huyu alikuwa ni mtumwa, slave wa mtume, kisha mtume akamwacha huru. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, almar'u ma man ahabba yawm alqiyama, mtu atakuwa pamoja na yule anayempenda siku ya Kiyama. Sasa wewe jihisabu, uliza moyo wako, je, unampenda nani zaidi? Ujue utakuwa pamoja na huyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amependwa zaidi na masahaba kwa sababu ya rahma aliyokuwa nayo, kwa sababu ya upendo aliokuwa nao kwa masahaba, na hakuwa mkali, alikuwa na tabia nzuri. Anas ibn Malik asema, nimekuwa mimi ni mfanyikazi na mhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa 10 good years. Hakuna hata siku moja amenikemea, wala hakuna hata siku moja ameniambia mbona umefanya hivi au mbona hujafanya hivi.
Kwa tabia mzuri aliyokuwa nayo, kwa nini asipendwe Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndio ukaona wengi walikuwa wakimchukia, lakini baada ya kuishi na yeye na kuona tabia yake wanabadilika. Baada ya kuwa walikuwa hakuna wanaomchukia zaidi kumshinda yeye, Allah anawabadilisha, wakiona tabia yake wanakuwa hakuna wanaompenda zaidi kumshinda yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika wanawake anaitwa Ummu Amara, katika vita vya Uhud aliuliwa watoto wake wawili. Akaambiwa watoto wako wameuawa. Akasema nielezeni kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliuliwa ammi yake, aliuliwa babake, aliuliwa bwanake kwa muda wa siku moja. Watoto wake wawili, ammi yake, bwanake na ndugu yake. Lakini kila kielezwa yeye asema la, niambieni kuhusu Mtume, yuko salama? Kama Mtume yuko mzima? Akasema la, siamini mpaka nimuone. Alipoenda kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kullu musibatin ba'daka ya Rasulallahi jalal, yani kila msiba baada yako ni mdogo, yani msiba mkubwa ni wewe ukifariki, lakini maadamu uko hai basi misiba mengine yote ni midogo, haiwezi kutuhuzunisha. Hichi ndo kiasi cha hawa masahaba walivyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi je, kipimo chetu kikoje? Tumempenda kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo hii ni faida ya pili. Wa idha akrama Allah subhanahu wa ta'ala abdahu bimahabbati nabiyhi alayhi salatu wassalam mahabbatan sadiqatan saqathu hadhihi almahabbatu ila kulli fadilatin, na Allah kimkirimu mja wake kwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam mapenzi ya kweli, basi haya mapenzi ya kweli yatampelekea kufanya mengi mazuri. Wa kanat aunan lahu ala tahqiqi al-ittiba' lihadha ar-rasul al-karim alayhi salatu wassalam wa minhajihi al-qawim. Na ikiwa yompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hayo mapenzi yatamsaidia yeye kuhakikisha kumfuata kikweli Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufata manhaji yake iliyonyoka, kama kana sahabatu radhiyallahu anhum wa ardahum wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin, kama walivyokuwa masahaba radhi za Allah ziwaridhie na wale wote waliowafuata masahaba. Hii ndiyo faida ya nne ya kusoma sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Biidhnillahi tutakomea hapo. Ma asabtu fadhalika tawfiqu min arrahman wa ma akhtatu faminni min ash-shaytan wallahu rasuluhuma bari'an. Subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.